بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد, tukiendelea na darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea kuelezea pale ambapo tumefikia katika darsa iliyopita. Yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala, mtunzi wa kitabu anasema alamatu lismi, alama za jina. Falismu yu'rafu bilkhafdhi wattanwini wa dukhuli alif wallami wa hurufi alkhafdhi وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. Ameanza muallif katika kuelezea alama za ajza alkalam, za vifungu vya maneno ambavyo tumevisoma katika darsa iliyopita. Sasa katika vifungu vile leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunataka tuanze kufahamu alama ya kila kimoja, tukianza na alama za jina. Jina yu'rafu bilkhafdhi wat-tanwini wa dukhuli al-alif wal-lam wa hurufi al-khafdhi. Muallif yeye ametaja alama nne miongoni mwa alama za jina. Wa alamatuhu kathiratun, alama za jina ziko nyingi, lakin dhakara Ibn Ajurrumi rahimahullahu ta'ala arba'a alamati, lakini muallif wa kitabu chetu yeye ametaja alama nne. Idhan alismu lahu alamatun, kwa hiyo tufahamu kwamba jina lina alama, tubayinuhu wa tumayizuhu anil fi'li wal harf. Alama hizo zinalibainisha na kulipambanua jina, kuliweka mbali na kitendo pamoja na herufi. Amma alamatu alula, alama ya kwanza ni alkhafd, kama alivyoanza nayo muallif rahimahullahu ta'ala. Alkhafd ni nini? Khafd huwa alkasratu allati takunu fi akhir alkalimati bisababi ikhtilaf alawamil. Khafd ni ile kasra, ni ile haraka ya kasra ambayo ina kuwepo mwisho wa neno. Na khafdhu hii ni lugha ya watu wa Kufa, wao wanatamka kama khafdhu, lakini ahlul Basrati, watu wa Basra, yaquluna aljarru, wao wana lugha yao. Kwa hiyo watu wa Kufa wana mustalah wao katika alama hii, wao wanaita khafdhu, lakini watu wa Basra pia wana mustalah wao, wao wanaita jarru. Lakini fahuma binafsi almaana, jarri na khafdhi zote zinalenga kitu kimoja na maana yake ni moja. Kwa hiyo idha raaita kalimatan fi akhiriha kasra, unapoona neno ambalo mwishoni neno hilo lina kasra, mathalan dhahabtu ila Muhammadin, fa kalimatu Muhammad hiya ismun, neno Muhammad hapa katika jumla yangu ni jina. Madalilu ala annaha ismun, ni kitu gani ambacho kimekufahamisha kwamba neno Muhammad ni jina? Kaifa arafta ismiyataha, vipi umefahamu kwamba ni jina hili? Kitu gani kilichokufahamisha wewe kwamba Muhammad ni jina? Taqulu bidalili wujudi alkasra au adalilu annaha makhfudha, tasema kwamba dalili ni kule kuwepo kwa kasra mwisho wa neno Muhammad. Dhahabtu ila Muhammadin, alkalimatu Muhammad, neno Muhammad makhfudhatun, ni neno ambalo limewekewa haraka ya kasra mwishoni, au majruratun. Kwa hiyo kwa kule kupatikana kwa kasra mwisho wa neno, basi hilo limetufanya sisi tuseme kwamba Muhammad ni jina, lianna hadhihi alkasra, kwa sababu kasra la takunu illa fi akhir alasma, Haipatikani isipokuwa mwisho wa jina peke yake. Amma alfi'lu walharfu fala yakunu fi akhirih kasra, ama kitendo pamoja na herufi basi haiwezi kuingia mwisho wake kasra. Hadhihi alula, hii ni alama ya kwanza ambayo ni khafd. Tumesema kwamba khafd ni mustalaha wa watu wa Kufa. Amma ahlu al-Basra fayaquluna al-jar, lakin fahuma binafsi al-ma'na kama aslafna al-qawl fi dhalik. Hadhihi al-ula. Amma athaniya, alama ya pili ni at-tanwin. Tanwin nini tanwin? At-tanwin huwa nunun sakina. Tanwin ni nun ambayo ina sukuni, ni nun ambayo ina sukuni, ni herufi ya nuni ambayo ina sukuni. Tati fi akhiri alkalima, nuni hiyo inakuja mwisho wa neno. Faqat fi saut wala naktubuha, katika neno hilo nuni hiyo inapatikana kwa muundo wa sauti yake, lakini haiandikwi. La naktubuha, hatuiandiki. Mfano unaposema Muhammad, Muhammadun, Muhammadun, hal naktubu nun au la naktubuha? Je, hii nuni ambayo naitamka katika neno Muhammadun, je, naiandika au siiandiki wakati ninapotaka kuandika? Taqra'u nunan, unaisoma nun Muhammadun wakati unalitamka neno, walakinna la naktubuha, lakini hatuiandiki wakati tunapoandika. Walakin nad'u ma'a dhammati dhammata athaniya, lakini kikanuni na kisheria tunaweka baada ya ile dhamma ya harfu dal fi kalimati Muhammad, tunaweka dhamma ya pili. Kwa hiyo tunapata dhammataini, au ma'a al-kasrati kasrata athaniya, au ma'a al-fathati fathata athaniya. Huu ndo muundo wa tanwin. Hadha at-tanwin, tanwini hizi dhammatayn au fathatayn au kasratayn, la yakunu illa ma'a al-ismi. Kwa hiyo haziwi tanwini hizi haiziingii isipokuwa katika jina peke yake. Fa idha ra'aita at-tanwin, unapoona tanwin katika neno, arafta anna al-kalimata ismun, moja kwa moja utafahamu kwamba neno ambalo limeingiwa na tanwini ni jina, biduni shak, pasi na shaka yoyote. Limadha? Kwa nini? Lianna at-tanwina alamatun khassatun bil asma, kwa sababu tanwini ni alama maalumu kwa ajili ya majina. La takunu fil fi'li wala al harf, haiingii tanwini katika kitendo wala katika herufi. Kwa hiyo hadhihi thania, hii ni alama ya pili, at-tanwin. Kwa hiyo unapoona tanwin, arafta anna al-kalimata, utafahamu moja kwa moja kwamba neno ambalo limeingiwa na hii tanwini ni jina. Kwa hiyo hadhihi alamatun tumayizu al-ism, alama hii inalipambanua jina min al-fi'li wa madha wal harf, linalipambanua kwamba hili ni jina, sio herufi wala sio kitendo. Wakadhalika min al-alamat, na hivyo hivyo katika alama ambazo amezitaja Ibn al-Ajurrumi ni dukhulu al-alif wal lam, ni kuingia kwa alif na lamu katika neno. Idha wajadta kalimatan, unapokuta neno tabda'u bil alifi wal lam, neno ambalo limeanza na alif na lam, basi fahamu kwamba neno hilo ni jina. Kwa hiyo al-alamatu thalitha, alama ya tatu, min alamati lismi, miongoni mwa alama za jina, dukhulu al, ni kuingia kwa al fi awwal alkalima, mwanzo wa neno. Nahwu mathalan الرجل au alghulamu, alfarasu, alkitabu, albaytu, almadrasa. Hadhihi alkalimatu kulluha asma'un, maneno haya yote ni majina. Limadha?
Kwa nini? Lidukhuli al-alif wal-lam fi awwaliha, kwa kule kukubali kuingia kwa alif na lam mwanzo wa maneno hayo. Kwa hiyo tufahamu kwamba miongoni mwa alama ambazo zinalitambulisha jina basi ni kukubali kwa neno alif na lam. Fa idha ra'aita al-alif wal-lam fi al-kalima, unapoona alif na lam katika neno, fa'lam annaha ismun, fahamu kwamba neno hilo ni jina. Hadhihi thalitha. Wa amma al-alamatu الرابعة دخول حرف من حروف الخفض. Miongoni mwa alama ambazo amezitaja Ibn Ajurrum ni kuingia kwa herufi miongoni mwa herufi za khafd, herufi za jarri. Hurufu aljarri hiya allati tusabbibu alkasra, herufi za jarri ndo ambazo zinalisababisha jina lipatwe na kasra. Wa hiya kathiratun, na herufi hizi ni nyingi. Amezitaja baadhi Ibn Ajurrumi katika kitabu hiki au katika matni hii. Miongoni mwa alizozitaja ni min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kaf wal lam wa huruf al qasami wa hiya al waw wal ba wat ta. Kwa hiyo herufi hizi ni nyingi, na kama tulivyotangulia kwamba herufi laha maani kathira, zinakuwa zina maana nyingi na maana zake inakuwa ni tofauti tofauti. Tukianza na min mathalan, laha maani, min ina maana tofauti. Mathalan minha al-ibtida, miongoni mwa maana zake ni al-ibtida, ni kuanza, mwanzo wa kitu. Mfano safartu min al-Qahira, nimesafiri mimi kutoka Masri, kutoka Qahira. Safari yangu imeanza kutoka Masri. Wa ila min maaniha al-intiha, unapotumia herufi ya ila miongoni mwa maana zake ni kumalizika kwa kitu. Na usafartu ila al-Iskandariya, kwa hiyo nimesafiri mathalan kutoka Masri kuelekea Iskandaria, au ila Dar es Salaam, safartu min al-Madinati ila Dar es Salaam, nimesafiri kutoka Madina kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo min lilibtida wa ila min maaniha lintiha, wa hadha huwa المراد بهذه الجملة. وعن نعن ومن معانيها المجاوزة نحو رميت السهم عن القوس. وعلى ومن معانيها الاستعلاء نحو صعدت على الجبل. صعدت على ماذا؟ على الجبل. Kwa hiyo nimepanda mpaka juu ya nini? Juu ya mlima. Kwa hiyo ni kule kuwa juu. Wa rubba wa min maaniha at-taqlil, na miongoni mwa maana za rubba ni taqlil, kukifanya kitu kuwa ni kidogo. Mfano rubba rajulin karimin qabalani, huenda mtu ambaye ni mkarimu nimekabalani, manake nimekutana naye, amenikabili, tumeonana. Kwa hiyo inawezekana umekwenda katika eneo ambalo hakuna watu wakarimu, lakini kwa kutaka kutolea maelezo eneo hili, rubba rajulin karimin qabalani, huenda kama mtu ambaye ni mkarimu nimekutana naye. Walba'u wa min maaniha at-ta'diyatu, ni ta'diya. Marartu bilwadi, nimepita, manake nimepita katika jangwa. Marartu bilwadi, nimelipita jangwa, manake nishalipita tayari. Ta'diya ni kule kukipita kitu. Walkafu wa min maaniha at-tashbihu, Laila kalbadri, Laila ni kama vile badri, mwezi unaong'ara. Wallamu wa min maaniha almilku, na lamu ni katika herufi za jar. Miongoni mwa maana zake ni almilku.
Nahu almalu li Muhammadin, mali ni milki ya Muhammad. Kwa hiyo lamu ina zaidi ya maana moja, miongoni mwa maana zake ni almilku, almalu li Muhammadin. Na vile vile miongoni mwa maana za allamu ni alikhtisas, alikhtisasu. Nahu albabu liddari, mlango ni wa nyumba hii. Walhasiru lilmasjidi, na mkeka au jamvi ni la msikiti. Umelihusisha na nini? Umelihusisha na msikiti, na mlango umeuhusisha na nyumba. Walistihqaq, na miongoni mwa maana za lam ni istihqaq. Mfano ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, himdi ni za Allah, maana yeye ndo anayestahili himdi peke yake. Wa min hurufi alkhafdhi, na miongoni mwa herufi za khafdhi ni hurufu alqasami, ni herufi za kiapo. Maana yake unapokuta moja katika herufi hizi, basi fahamu anna ma ba'daha madha ismun, fahamu kwamba kinachokuja baada ya herufi hizi ni jina. Wa hiya thalathatu ahrufin, na herufi hizi ni tatu. Al-awwalu alwaw, wa hiya la tadkhulu illa ala ismi adh-dhahiri. Mfano wallahi, watturi. Kwa hiyo herufi ya wao ambayo ni herufi ya qasam, fahamu kwamba inapokuja herufi hii katika ibara, basi baadaye baada ya herufi hiyo kinachofuatia huwa ni jina. Wathani alba'u, mathalan billahi la ajtahidanna, billahi la ajtahidanna, ma ba'da alba'u madha? Ismun. Kwa nini umehukumu kwamba ni jina? Kwa sababu alba'u min hurufi madha? Alqasami, wa hurufu alqasami min hurufi alkhafdhi. Wathalithu wa hiya alakhir التاء, na tau hii la tadkhulu illa ala lafdhi aljalala, haingii isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Watallahi la akidanna asnamakum. Kwa hiyo tufahamu kwamba herufi za khafdhi au hurufu aljarri zinapoingia katika jumla, katika sentesi, basi fahamu kwamba anna ma ba'daha, kwamba kinachofuata baada ya herufi hizo ni jina, sababu hurufu alkhafdhi, herufi hizi ni alama miongoni mwa alama za jina. Wastamarra almusannifu rahimahullahu ta'ala, na ameendelea muallif wa kitabu chetu kwa kutaja alama za kitendo, baada an dhakara alamati lismi, baada ya kuwa ametaja alama za jina. Shara fi dhikri alamati alfi'li, hivi sasa ameanza kutaja alama za kitendo. Qala almusannif walfi'lu yu'rafu biqad was-sin wa sawfa wa ta'i at-ta'nith as-sakina, kitendo hufahamika na kujulikana kwa kuingiwa na qad au sini au saufa au ta'i ta'nith as-sakina, te ya kike ambayo ina sukuni. Tutabainisha alama moja moja katika hizi. Fadhakara arba alamatin, ametaja alama nne. Idha wajadta wahidatan minha, utakapokuta alama moja katika alama nne hizi, au raaita annaha taqbaluha, au ukakuta moja katika alama hizi zinakubali kuingia katika kitendo, arafta annaha fi'lun, utafahamu kwamba neno hilo bila shaka kwamba ni kitendo. Na alama ya kwanza ambayo ameanza nayo muallif rahimahullahu ta'ala ni qad. Wa amma qad fatadkhulu ala naw'ayn min al-fi'l, qad inaingia katika aina mbili za vitendo, wa huma al-madhi wal-mudari, inaingia katika kitendo cha madhi na qad inaingia katika kitendo cha mudari. Fa idha dakhalat ala al-fi'l al-madhi, inapoingia qad katika kitendo kilichopita, dallat ala ahadi ma'nayayn, kitendo cha madhi kinapotanguliwa na qad, basi kitendo hiko kinafahamisha moja katika maana mbili, imma litahqiq au At-taqrib, imma iwe inafahamisha tahqiq, kutimia kwa kitu na uhakika wake, au taqrib, kwamba kukaribia kwa kitu. Famithalu dilalatiha ala tahqiq, mfano qad inapokuja kufahamisha uhakika wa kitu, qauluhu ta'ala qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Manake baada ya qad kilichofuata ni kitendo cha madhi ambacho kimethibitisha kufaulu kwa waumini. Kwa hiyo qad imekuja kusisitiza kwamba wamefaulu waumini. Wa qawluhu jalla sha'nuhu laqad radiya Allahu 'anil mu'minina, kwa hakika amekwishawaridhia Allah subhanahu wa ta'ala waumini. Wa qawluna qad hadara Muhammadun, kwa hakika alihudhuria Muhammad au amehudhuria Muhammad. Qad imekuja kuleta uthibitisho wa mahudhurio ya Muhammad katika muda uliopita. Wa qawluna qad safara Khalid, Khalid amekwisha safiri tayari na muda uliopita. Kwa hiyo qad imekuja kuthibitisha kwamba Muhammad amesafiri. Wa mithalu dilalatiha ala taqrib, mfano wa taqrib ni qawlu muqimi as-salah, ni ile kauli ya yule anayeqimu sala anaposema qad qamatis salah, qad qamatis salatu, kwa hakika imekaribia sala kusimama. Kwa hiyo qad hapa imekuja kuonyesha takrib, kukaribia kwa tukio ambalo limeelezwa baada ya qad. Wa idha dakhalat ala al-fi'l al-mudari', na qad inapoingia katika kitendo cha mudhari' dallat ala ahadi ma'nayayn, pia hufahamisha moja katika maana mbili. Wa huma at-taqlil wa at-takthir, imma iwe ni taqlil au takthir, kupatikana kitu kwa uchache au kwa wingi, ndio maana taqlil wa takthir. Fa amma dalalatuha ala at-taqlil, qad inapoingia kwa ajili ya kuthibitisha uchache wa kitu, mfano qad yasduqu al-kadhubu, kwamba mara chache huenda akazungumza kweli yule muongo, kwamba ni mara chache. Kwa hiyo qad imekuja kufidisha ule uchache, kwa sababu ada ya muongo siku zote ni kuzungumza uongo, lakini mara moja moja huenda akazungumza kweli. Wa qawli qad yajudu al-bakhil, huenda akafanya ukarimu, manake mara chache yule mtu mbakhili. Wa aidan qad yanjahu al-balidu, huenda akafaulu mtu mpumbavu, akafaulu mtu ambaye hajitahidi katika masomo yake. Wa amma dalalatuha ala at-takthir, maana ya pili ambayo inathibitisha wingi wa kitu, mfano unaposema qad yanalu almujtahidu bughyatahu, kwa hakika atapata, akihupata yule mwenye kujitahidi kile anachokikusudia, yale malengo yake. Qad yaf'alu at-taqiyu alkhaira, na hufanya mcha Mungu khairi. Kwa hiyo hizi zote zinafidisha kule kukithiri kwa kitu, kwamba mwenye kujitahidi mara nyingi kwa ile jitihada yake atapata kile ambacho anachokipigania. Na mcha Mungu tunafahamu kwamba mara nyingi hufanya khairi. Kwa hiyo qad huna litakthiri. Wa amma sin wa sawfa fayadkhulani ala alfi'l almudari' wahdahu, sin pamoja na sawfa, herufi mbili hizi zinaingia katika kitendo cha mudhari' peke yake. Wa huma yadullani ala tanfis, na zinafahamisha juu ya tanfis. Wa maanahu listiqbal, maana yake ni ule ubaadaye, kufanyika kitu kwa baadaye. Illa anna sina aqallu istiqbalan min sawfa, isipokuwa sini ubaadaye wake unakuwa ni mdogo tofauti na saufa. Mathalan, tunapozungumza kutolea mfano asin ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, sayaqulu sufahau minan nasi, manake watasema wale wajinga katika watu, manake baadaye kidogo. Mfano mtu kusema saaktubu, nitaandika, au saaqra, nitasoma baadaye kidogo, ndio inaashiria hivi. Tofauti na mtu anaposema saufa, Unaposema saufa aktubu, manake nitaandika kwa baadaye. Saufa aqra'u, nitakuja nitasoma kwa baadaye huko. Ndo kuna kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema saufa nuslihim nara, tutakuja tutawaingiza katika moto. Saufa yutihim ujurahum, saufa yutihim ujurahum, kwamba Allah atakuja atawalipa baadaye ujira wao. Kwa hiyo sin inaonyesha umbali wa karibu, lakini saufa inaonyesha umbali ule ambao una makusudio ya umbali wa baadaye. Wa amma ta'u ta'nithi sakina fatadkhulu ala al-fi'l al-madhi, hii taa ambayo ina sukuni ambayo ni taa ya kike inaingia katika kitendo cha madhi duna ghairihi. والغرض منها الدلالة على أن الاسم الذي أسند هذا الفعل إليه مؤنث, na malengo ni kuthibitisha kwamba aliyefanya kile kitendo aliyeegemezewa ni wa kike. Sawaun akana fa'ilan, mfano kusema qalat Aisha au katabat Fatimatu, am kana naiba fa'ilin nahwu furishat daruna. Walmuradu, na makusudio annaha sakina, taa hii ina sukuni fi asli wad'iha, vile inavyowekwa, manake inapoandikwa katika kitendo basi inaandikwa katika hali ya sukuni. Fala yadhuru tahrikuha li'aridi at-takhallus min ittiqa'i sakinain, haidhuru pale inapowekewa haraka kwa kujitokeza, mathalan haraka kwa kule kuzuia sakina mbili kukutana katika eneo moja. Mfano qalat imra'atu, qalat imra'atu, asli yake ilikuwa iwe qalat imra'atu. Walhasil يتبين لك أن علامات الفعل التي ذكرها المؤلف على ثلاثة أقسام. Unapata kufahamu kwamba alama za kitendo ambazo amezitaja muallif zimegawanyika katika aina tatu. Kigawanyo cha kwanza yakhtasu bidukhuli ala almadhi, ni maalumu kinaingia katika fi'lu almadhi, wa huwa ta'u ta'nithi sakina, ni hii taa ambayo ina sukuni, taa ya kike. Hii inaingia katika kitendo cha wakati uliopita tu peke yake. Wa qismun yakhtassu bidukhuli ala almudhari, na kigawanyo cha pili kinaingia katika kitendo cha mudhari, wa huwa sin wa sawfa. Sin na sawfa inaingia katika kitendo cha mudhari peke yake. Wa qismun yashtariku bainahuma, na kigawanyo cha mwisho ni kigawanyo ambacho kinashiriki katika upande wa mudhari na fi'l almadhi aidan, wa huwa qad, nayo ni herufi ya qad. Wa amma alamatu al-akhira, alama ya mwisho kabisa ni alamatu alharf, alama ya herufi. Na musannif rahimahullahu ta'ala ذكر والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Herufi ni ile ambayo haikubali kuingia moja katika zile alama ambazo zinaingia katika jina au zinaingia katika kitendo. Dhakara almusannif anna alharfa, musannif amebainisha kwamba herufi yatamayazu anil ismi wal fi'li, inajitenga na inajipambanua kutokana na jina pamoja na kitendo, biannahu la yaqbalu shay'an min alamati alasma, kwamba haikubali chochote katika zile alama tulizozitaja za majina, wala min alamati alaf'al, wala haikubali zile alama za vitendo. Fa idha waradat alayka kalimatu, linapokuja kwako neno, fa'rid alaiha alamati alasma, liweke katika zile alama za jina zote. Fa in qabilat shay'an minha, ikiwa neno hilo litakubali moja katika alama hizo za jina, fahiya ismun, basi fahamu kwamba neno hilo litakuwa ni jina. Fa in lam taqbal, ikiwa halitakubali kuingia alama yoyote katika alama za jina, basi fa'rid alaiha alamati al-af'al, basi liweke katika alama zile za vitendo. Fa in qabilat minha shay'an fahiya fi'lun, ikiwa itakubali alama moja katika alama za kitendo, basi hukumu kwamba hiko ni kitendo. Fa in lam taqbalha, ikiwa pia katika alama za vitendo hakuna hata moja ambayo inakubali kuingia katika neno hilo, fahkum biharfiyatiha, Basi hukumu kwamba hiyo ni herufi. Kwa hiyo herufi ni ile ambayo haikubali alama moja katika alama zile za jina au moja katika zile alama za vitendo. Kwa hiyo herufi ni ile ambayo tunasema adamia, haina alama, haina alama. Walharfu ma la yasluhu ma'a dalili lismi wala dalili alfi'li. Herufi ni ile ambayo haikubali alama katika alama za jina au alama za kitendo. Faalamatuhu adamu qabulihi, alama yake ni kutokubali shay'an min alamati lismi au min alamati alfi'l, chochote katika alama za jina au alama za kitendo. Kwa hiyo ukikuta ukiliweka neno katika alama za jina ukakosa alama hizo, na ukaweka neno hilo katika alama miongoni mwa alama za kitendo ukakosa, basi fahkum biharfiyatiha, hukumu neno hilo kwamba ni herufi. Naktafi bihadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.